Na mtazamaji, tukiwa katika hiyo hali ya kumwomboleza Raila Odinga, ni kwamba Wakenya na viongozi ulimwenguni wanaendelea kumwomboleza Raila kwa kifo chake. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, wengi wa viongozi hao walibainisha kuwa licha ya kunyimwa kura ya urais mara kadhaa, Raila alisalia kuwa mmoja wa viongozi wanaopendwa zaidi nchini Kenya kwa sababu ya kupigania haki na usawa maishani mwake. Tumpate mwanahabari wetu Rose Wangoi na mengi zaidi.
Habari za kuaga dunia kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga zimeitumbukiza nchi katika maombolezo, huku viongozi na wananchi kwa pamoja wakieleza masikitiko makubwa kwa kumpoteza mmoja wa watu mashuhuri wa kisiasa nchini Kenya. Wabunge wameagizwa kuvaa nguo nyeusi kwa ajili ya kikao maalum cha Alhamisi kilichotengwa kumwomboleza Raila Odinga. Spika Moses Wetangula alitangaza haya muda mfupi kabla ya bunge kuangazia kimya cha dakika moja wakati wa kikao cha alasiri.
We will all remember our Prime Minister as a great Pan-Africanist, the foremost son of Africa and our great nation.
I am still coming to terms with what has happened. Because, Mr. Speaker, some of us had very, very deep relationship with our leader. And we knew death will come one day, but we didn't expect it now.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, ambaye pia anahudumu kama naibu kiongozi wa chama cha ODM, alijawa na majonzi ya kumbukumbu ya mazungumzo yake ya mwisho na Raila.
He called me yesterday to actually tell me that there's a group of doctors who wish to be able to invest in Mombasa. And I told him I'm traveling to South Africa. I'll be back in 2 days.
Upande wa magharibi, viongozi walimtaja Raila kama kiongozi mwenye maono ambaye alikuwa na ujasiri na kujitolea kwake kulisaidia taifa kuunda demokrasia ya umoja wa Kenya.
A towering figure in the second liberation struggle, the father of devolution, the founder and the leader of the Orange Democratic Movement, Honorable Raila was a statesman par excellence.
A giant of our time, a champion of democracy, and a beacon of hope for millions. Raila Odinga's life was defined by courage, resilience, and an unshakable commitment to justice and equality.
This is a time for us to come together and mourn this great man and look forward to Kenya being a unified country. May his death bring unity to the people of Kenya.
Viongozi kote nchini pia walitoa rambirambi zao.
Sioni kama kuna wakati historia ya kisiasa tutaweza sahau ile mambo Raila Amolo Odinga amefanya. Amepigana kuliberate hii nchi.
Kwa muda mrefu wa maisha yake ya kisiasa, Odinga ameonekana kuwa ishara ya upinzani na mageuzi ya kisiasa, na kifo chake kinaacha pengo kubwa la nani atalijaza pengo hilo na kujaza viatu vyake haswa vya kisiasa. Rose Wangui, NTV.